السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Katika mambo ya muhimu ni sisi kukumbushana yale mambo ambayo ndiyo msingi wa dini yetu. Katika miongoni mwa misingi mikuu ya dini yetu sisi ni swala zima la kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, kumtii yeye na kumfuata yeye. Kumpenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na kumtii yeye na kumfuata yeye ni msingi mkubwa miongoni mwa misingi ya Uislamu, bali ni nguzo katika nguzo za imani, kiasi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu ta'ala anhu, ambayo ameipokea Imam Bukhari rahimahullahu ta'ala, la yu'minu ahadukum, hatakuwa kaamini mmoja wenu, hatta akuna ahabba ilayhi, mpaka niwe mimi, yani yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam, ahabba ilayhi, ndiye ninayependeza zaidi kwake yeye mtu huyo, miwalidihi, kuliko mzazi wake, wa waladihi, na mtoto wake, wannas ajma'in, na watu wote. Hii kuonyesha kwamba kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la lazima na ni jambo lenye kutangulizwa kwa kila Muislamu kuliko vitu vyote. Mapenzi ya kumpenda mzazi, mapenzi ya kumpenda mtoto, mapenzi ya kuwapenda watu wote yanakuwa nyuma. Kinachotangulizwa ni kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliko unavyoipenda nafsi yako. Annabiyu aula bilmu'minina min anfusihim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hivyo katika Qur'ani. Nabii, yani Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni bora kwa waumini, anatangulizwa kwa waumini, anatangulizwa kimapenzi na vitu vyote, min anfusihim, kuliko nafsi zao. Kwa hiyo tena tuonyesha ule ulazima wa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtii yeye na kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Nisa anatuambia, wama arsalna min rasulin illa liyuta'a biidhnillahi, hatukumtuma mtume yoyote isipokuwa atiiwe mtume huyo kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sio jambo la khiari kwamba mimi nikitaka nitamtii, nikitaka sitomtii, nikitaka nitampenda, nikitaka sitompenda, kwa maslahi ya dini yako, Na akhira yako, ili unusurike na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi ni lazima kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumpenda yeye na kumfuata. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia vile vile katika suratu Al-Hashri, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, na kile ambacho amekupeni mtume kichukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na kile ambacho amekukatazeni nacho mtume sallallahu alaihi wasallam komeni nacho, kiacheni kitu hiko. Al-Imamu Sa'di rahimahullahu ta'ala katika tafsiri yake anasema, wa hadha shamilun li usuli dini wa furu'ihi, na hili linakusanya mambo yote, misingi ya dini na tanzo zake, yali mambo ya itikadi na mambo ya fiqh, yote aliyotupa Mtume sallallahu atakuwa tuyachukue, na yote aliyotukataza atakuwa tuyaache. Dhahiruhu wa batinuhu, yale ya dhahir na yale ya ndani. Wa anna ma jaa bihi ar-rasulu, na kwamba yale aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, yataayanu ala al-abdi al-akhdhu bihi wattiba'uhu, kuna lazimika kwa mja kuyachukua hayo alikuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuyafuata hayo. Wala tahillu mukhalafatuhu, na wala si halali kumkhalifu, kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa anna nasar rasuli, na kwamba tamko la wazi, nasi aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tamko la wazi aliyolitamka Mtume sallallahu alaihi wasallam, ala hukmi shay'i, juu ya hukumu ya kitu fulani, kanasi llahi ta'ala, basi tamko lake Mtume ni kama tamko la Allah subhanahu wa ta'ala. La rukhsata li ahadin, hakuna rukhsa kwa mtu yoyote yule, wala udhra lahu, wala hakuna udhuru fi tarkihi, katika kuliacha jambo hilo. Wala yajuzu taqdimu qawli ahadin ala qawlihi, na wala haifai, haijuzu kuitanguliza kauli ya mtu yoyote juu ya kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hii ni kumaanisha kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anatangulizwa katika kila alichokisema, anatangulizwa katika mapenzi na katika kila kitu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatangulizwa kwa vyote hivyo. Kile ambacho Mtume salama amekizungumza akakitolea hukumu fulani, basi tamko lake ni kama tamko la Allah subhanahu wa ta'ala. Haifai kuitanguliza kauli ya mwingine dhidi ya kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ni kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna kheri isipokuwa kheri hiyo ameizungumza katika huu Uislamu. Hakuna kwamba jambo hili la kheri, jambo la ibada, tukilifanya tunapata thawabu na Allah ataturidhia kwa jambo hilo kulifanya, alafu eti Mtume salama hakulifunza jambo hilo, alinyamazia. Hakuna kheri isipokuwa kheri hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliifunza, wala hakuna shari isipokuwa shari hiyo Mtume salama aliikataza, aliuonya umma wake kuna shari hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani amemkanushia Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo mawili makuu ambayo ndiyo kansa katika Uislamu, mambo yenye kuutafuna Uislamu. Kwanza, alkitimani, kuficha, kwamba kuna kitu aliambiwa atufikishie, yeye akakificha hiko, kwamba ni ibada hiyo tunaweza kumwabudu nayo Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala na tukaingia peponi kwa ibada hiyo, eti Mtume salama akainyamazia, hakutufunza ibada hiyo, hakuna jambo hilo. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Takwir anasema, wama huwa ala alghaibi bidhanin, hakuwa Muhammad kwa jambo la ghaib ni bakhili, hakuwa ni bakhili kwa wahi anaoteremshiwa, kwamba kuna mambo anayafanyia ubakhili, anayaficha, hayafikishi kwa umma wake, hakuwa hivyo. Hii ni sifa mbaya katika mambo mabaya yenye kuutafuna Uislamu, kuficha baadhi ya vitu, kuficha ilmu kwa watu, ikawa ilmu inatolewa kwa uchoyo na kwa ubakhili na kwa ubinafsi. Mtume salama hakuwa hivyo. Kila anachoteremshiwa kutoka kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala anakifikisha. Kwa hiyo hakuna ibada ambayo Mtume salama hakuifunza, hakuiamrisha ibada hiyo ifanywe. Kila jambo la kheri aliufunza umma wake. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala Amemkanushia Mtume salama kuzua kwamba analeta mambo binafsi, yale anayaona yeye yanafaa anayaleta, bali kila anachokifunza, kila anachotufikishia ni kile ambacho ameambiwa na Mola wake atufikishie sisi. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Haqa anasema akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau taqawwala alaina, na lau Muhammad angetuzulia sisi, angezua juu yetu baadhi al-aqawil, baadhi ya maneno tu ambayo hakuambiwa ayafikishe kwa umma huu, yeye kayazungumza. Lau angetuzulia sisi baadhi al-aqawil, baadhi ya maneno, la akhadna minhu bil yamin, wallahi tungemkamata Muhammad kwa mkono wa kuume, thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata mshipa wa moyo, mshipa ambao mtu akikatwa mshipa huo basi anakufa hapo hapo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tungelimkata Muhammad mshipa wa moyo. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, kisha pasingelikuwa na yoyote miongoni mwenu anayeweza kumtetea Muhammad kwa hilo. Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anaambiwa hivyo. Lau angelizua akamzulia Allah Subhanahu wa Ta'ala angefanywa hivi. Vipi mtu mwingine asiyekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam kila alichotufikishia ni kile ambacho ameidhinishwa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala akifikishe kwetu sisi, kama alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an, wada'iyan ila Allah biidhni, akimweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mlinganizi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa idhni ya Allah, kwa maana kile anachokifikisha kwetu ameshaidhinishwa akifikishe kwetu sisi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amemkanushia mambo haya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana ya kwamba kile ambacho kina maslahi na sisi amekifikisha, na kile ambacho hakina maslahi na sisi si ibada hiyo, Mtume salama hakuifikisha kwetu sisi. Na jambo baya ni sisi kujiamulia kwa matamanio yetu ya nafsi na mitazamo yetu, tukaona kwamba jambo fulani linafaa jambo hilo kufanywa ni ibada, tukajikurubisha nalo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na tukapata thawabu, na hali ya kuwa jambo hilo Mtume salama hakulizungumza, hakulifanya, wala halikufanywa na masahaba zake, akalinyamazia, na alikuwa ana uwezo wa kulifanya jambo hilo, hakuna kizuizi na haja ipo ya kulifanya, lakini pamoja na hayo Mtume salama hakulifanya jambo hilo. Mtaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya mambo alikuwa akiyakemea kwa masahaba zake, kama wale masahaba waliokuja katika nyumba miongoni mwa nyumba za wakeze Mtume sallallahu alaihi wasallam wakiuliza kunako ibada anazifanya Mtume salama nyumbani kwake, ili wapate kumwiga, kwa kuwa yeye Mtume salama ndiye anayetangulizwa katika kila kitu, katika ibada tulikuwa tumuige yeye, na mambo yote tumuige yeye. Kwa hiyo hawakutosheka isipokuwa ni kwenda kuuliza Mtume anafanya vipi ibada zake akiwa nyumbani. Wakaelezwa namna mfumo wake wa ibada, lakini wakazidogesha, wakaziona ni ndogo. Kwa nini Mtume salama anafanya ibada ndogo hivi? Lakini wakampa udhuru, pengine Mtume salama anafanya ibada hizi chache, na ibada chache zenyewe ni zile ambazo mpaka Mtume salama alikuwa anavimba miguu, anasimama kisimamo usiku mpaka miguu inamvimba. Wao waliona bado ni kidogo hiki, lakini wakampa udhuru, huenda kwa sababu ya kuwa Mtume salama amesamehewa madhambi yaliyotangulia huko na madhambi yajayo mbele, amesamehewa, ndio maana anafanya ibada chache. Kwa hiyo wakajiapiza, kila mmoja akalayamini, akachukua azma ya kutokufanya baadhi ya mambo. Wa kwanza akasema, amma ana fa inni usalli layla abada, mimi nitaswali usiku milele, sitolala. Kwa maana siku zote katika maisha yake atakuwa ni mwenye kusimama usiku milele mpaka kufa kwake. Mwingine akasema, ana asumu dahara, mimi nitafunga mwaka mzima, sitopumzika, kila siku nitakuwa nipo katika saumu. Mwingine akasema, ana a'tazilu nisaa, mimi nitawaepuka wanawake, sitooa. Fala atazawaju abada, sitooa milele, kwa kuwa anaona akioa atashughulishwa, mara chumvi hakuna, mara mboga, mara mtoto anaumwa.
Atashughulishwa, hataoa wanawake kwa ajili ya kujikita katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa yuko ndani anawasikia. Alipotoka akawauliza, nyinyi ndiyo mlikuwa mkisema neno haya? Wakasema ndiyo. Mtume salama akawaambia, ama wallahi, na apa kwa Allah, inni la akhshakum lillahi wa atqakum bihi, mimi ndiyo mcha Mungu zaidi, ndiyo mwenye hofu zaidi kuliko nyinyi kumhofu Allah, na ndiyo mcha Mungu zaidi kumcha Allah kuliko nyinyi. Lakini pamoja na hayo, lakini asumu wa aftiru, lakini mimi ninafunga na ninakula mchana. Yani ikitokea zile saumu za sunna nafunga, na baadhi ya masiku nafungua nakula mchana. Wa usalli wa arkudu, na ninasali usiku na siku nyingine ninalala napumzika. Wa atazawwaju nisaa, na ninaoa wanawake. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, basi yoyote atakayepondoka kuacha mwenendo wangu huyo sio katika mimi. Kuonyesha kwamba vitu hivi ambavyo walikuwa wamevikusudia masahaba, pamoja na kwamba ni mambo ya kiibada, si kwamba wamezua jambo jingine, lakini kwa kuwa tu si mwenendo wa Mtume salama huo, kuacha kuoa, kuacha kula nyama, kusimama usiku kila siku, kufunga mwaka mzima, si mwenendo wa Mtume huo. Yeye ndo atakiwa aigwe katika kila kitu, sio uzue jambo lako binafsi vile nafsi inavyotamani kwamba nikifanya hivi nitapata thawabu nyingi. Wanawachuoni wanasema muwafaqatu sunna, kuiafiki sunna, kwenda sawa na sunna ya Mtume salama, khairun, ni bora zaidi min kathrati al-amal, kuliko kukithirisha matendo. Ukaiafiki sunna ya Mtume salama, lakini matendo yakawa ni machache, lakini umeiafiki sunna ya Mtume ni bora zaidi kuliko matendo mengi alafu umeikhalifu sunna. Ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakemea hawa, akawaambia faman raghiba an sunnati falaysa minni, yoyote atakayekwenda kinyume na mwenendo wangu huyo sio katika mimi. Asheikhul Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala katika Fadhul Islami alipoitaja hadithi hii akasema, fata'ammal, zingatia, idha kana ba'dhu sahaba, watakapokuwa baadhi ya masahaba, lamma aradu tabattula, pindi walipotaka kuishi kiseja, kuishi bila kuoa, walipotaka kujiepusha na mambo hayo kwa ajili ya ibada, lile ibada, kwa ajili ya ibada, qila fihi hadha alkalamu alghalib, pakasemwa kwa wao haya maneno makali. Mtume aliwaambia hivi, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayepondoka kuacha mwenendo wangu si katika mimi. Fasummiya fi'luhu rughuban ani sunna, kikaitwa kitendo chake huyu sahaba ni kupondoka kuiacha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama dhannuka bighairi hadha min albid'i, wewe unadhani nini? Dhana yako ni ipi kwa matendo mengine yasiyokuwa haya miongoni mwa matendo ya bid'a wanayofanya watu? Wama dhannuka bighairi sahaba, na unadhania nini kwa asiyekuwa sahaba? Ataambiwa nini kama huyu ni sahaba alafu ameambiwa maneno haya, na kitendo alichoka kukifanya si kitendo cha uzushi, ni matendo ya kisheria, lakini alitaka kujiepusha nayo au kuyakithirisha. Saumu ni tendo la kisheria, mtu alitaka kulikithirisha ambalo si sawa. Kufunga mwaka mzima kwa mtu hapumziki ni kujiadhibu nafsi yake, si mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapa hajazua jambo ambalo liko nje na Uislamu, ni jambo liko ndani ya Uislamu. Hivyo hivyo kuoa ni jambo la kisheria, yeye alitaka aliache. Na wengine kutokula nyama ni mambo ya halali ambayo sheria imeturuhusu sisi. Kwa hiyo Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab anasema fama dhannuka, wewe unadhani nini, bighairi hadha min albid'i, kwa yasiyokuwa haya miongoni mwa matendo ya kibid'a wanayofanya watu. Wao wanapaswa kuambiwa maneno gani? Wama dhannuka bighairi sahaba, na ipi dhana yako kwa asiyekuwa sahaba, ataambiwa neno gani kama masahaba wameambiwa maneno magumu kama haya? Wallahu ta'ala a'lam. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, mapenzi ya kweli yanalazimisha Kuafikiana na yule unayempenda katika kumtii yeye na kumfuata yeye. Hivyo ndivyo ada ilivyo. Mtu yoyote anayedai anampenda fulani, basi utamuona anavyoafikiana naye huyo anayempenda katika kumfuata na kumtii yeye. Na hilo lipo hata katika nidhamu za kilimwengu. Utaona watu wanaodai wanampenda fulani, vijana anampenda mchezaji fulani, utaona anajifananisha naye. Anampenda fulani katika wasanii, anajifananisha naye. Atatembea kama anavyotembea yeye, akanyoa kama anavyonyoa yeye, akala kama anavyokula yeye, akavaa kama anavyovaa yeye. Pamoja na kwamba ni mambo ya haramu, hayafai kuwaiga mafusaq na makufar, lakini hivyo ndivyo ilivyo ada. Mwenye kudai mapenzi, kumpenda fulani, utamwona anaafikiana naye katika kumtii na kumfuata. Hivyo hivyo mwenye kudai anampenda Allah subhanahu wa ta'ala, utaona anaafikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumpenda Mola wake, kumtii na kumfuata. Anasema al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika nunia yake, atuhibbu a'daa al-habibi wa tad'i hubban lahu ma dhaka fil imkani, wewe unawapenda maadui wa al-habib, yani Allah subhanahu wa ta'ala, kipenzi cha waja ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala, watadai, na hapo hapo unadai hubban lahu, kumpenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala, ma dhaka fil imkani, hilo haliwezekani. Wewe unawapenda maadui wa Allah, alafu hapo hapo unadai unampenda Allah, ni jambo haliwezekani. Tuadi jahidan ahbabahu, kisha hapo hapo unawafanyia uadui vipenzi vyake, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala. Aina almahabbatu ya akha shaitani, yako wapi mapenzi ewe ndugu wa shaitani? Kuonyesha kwamba mwenye kudai mapenzi anampenda fulani, basi ataafikiana naye katika kumtii na kumfuata. Hivyo hivyo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, anayedai anampenda Mtume sallallahu alaihi wasallam utamuona anaafikiana na Mtume salama katika kumtii Mtume salama na kumfuata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ndiyo Allah subhanahu wa ta'ala akatwambia katika suratu Ali Imran, anamwambia Mtume salama atwambie, kul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah, sema ya Muhammad, waambie watu wako, mkiwa nyinyi mnampenda Allah subhanahu wa ta'ala, fattabi'uni, nifuateni mimi Muhammad, yuhibbukum Allah, atakupendeni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama kweli sisi tunampenda Mtume salama, tutaonekana katika kuafikiana na yeye Mtume salama katika kumtii na kumfuata. Sisi tunatakiwa tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyoyafanya na yale aliyoyaacha, yani kudhihirisha kwamba sisi tunampenda Mtume salama, basi tumfuate katika yale aliyoyafanya Mtume salama. Kuna aliyoyafanya kiibada, kuna aliyoyafanya kiada, kimaumbile tu, kama vile kutembea, kukaa chini, ni mambo ya kimaumbile, sio ibada, ameyafanya haya. Na kuna yale aliyoyafanya kiibada, tutakuwa tumfuate katika haya ya kiibada yote. Haya ada hafuatwi Mtume salama, si lazima kumfuata huko, lakini utaliona hilo kwa baadhi ya masahaba, namna walivyopea katika kumpenda Mtume salama, walimfuata mpaka katika yale mambo ambayo ni mambo ya kiada. Asli ilivyo hafuatwi huko Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama Mtume salama alipita baadhi ya sehemu akainama, kwa kuwa sehemu ile kuna mti, ilibidi ainame. Ni jambo la kiada, si ibada hii. Lakini kuna baadhi ya masahaba kama vile Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, kwa mapenzi ya kumpenda Mtume salama milele alikuwa akipita hapo na lazima atainama, hata kama mti umekatwa atainama tu. Haya ni mambo ya kiada, lakini wanaonyesha ni namna gani yale mapenzi ya kumpenda Mtume yameingia katika nafsi. Na hivi ndivyo ilivyo. Mwenye kudai kumpenda Mtume salama utamuona anaafikiana naye katika kumfuata. Kwa hiyo walimfuata katika mambo ya ibada, bali halikutosha mpaka katika mambo ya ada ambayo hafuatwi kiasli, wakamfuata huko. Na baadhi ya maeneo masahaba wengine wakamkhalifu Ibn Umar, wakamwona Ibn Umar amezidi, anamfuata Mtume mpaka katika mambo ambayo ni mambo ya faragha. Mtume salama alipita sehemu fulani akakidhi haja ndogo, Abdullah ibn Umar ibn Khattabi naye akipita sehemu hiyo milele atapita hapo akidhi haja ndogo, hata kama hana haja ndogo atajikakamua kwa mapenzi kwamba Mtume alifanya jambo hili hapa, lakini hafuati katika mambo haya. Hivi ndivyo ilivyo athari ya mapenzi ya kumpenda Mtume salama, inaonekana nje. Hivyo hivyo Mtume salama kuna mambo aliyaacha, kuna aliyoyaacha kiibada utakuwa uyaache wewe, na kuna yale ambayo aliyaacha kiada tu, kwamba ni jambo Mtume salama hakulizoea, basi hayo mtu ataruhusiwa kuyafanya. Lakini yale aliyoyaacha kiibada wewe hutakiwi kuyafanya. Jambo lolote ambalo Mtume salama alikuwa ana uwezo wa kulifanya, haja iko na hakuna kizuizi, lakini pamoja na hivyo aliliacha, wewe hufai kulifanya jambo hilo. Sasa miaka hii yetu kuna mambo mengi yamezuliwa katika mambo ambayo watu huitakiri ni mambo ya ibada na wanajikurubisha nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa asli Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyafanya mambo hayo. Na lau kwamba ingelikuwa ni ibada mambo hayo, basi wale wanafunzi wake ambao walipea katika mapenzi kumpenda yeye wakamfuata mpaka katika mambo ambayo si mambo ya ibada, basi wangelifanya jambo hilo, kama sherehe za kusherehekea mwaka mpya wa Kiislamu na mambo mengineyo ambayo sasa hivi ndio msimu wake na kadi za mialiko zinatolewa. Watu hufanya mambo kama haya, ni katika jumla ya mambo ya ibada. Haya ni katika mambo yaliyozuliwa ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe aliyapiga vita kwa kuwakataza masahaba zake kujizulia mambo binafsi ambayo wao wenyewe wanaona kwamba haya wanaweza kujikurubisha nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallam aliwakataza masahaba mambo kama haya. Ukamilifu wa kumpenda Mtume sallam ni kumfuata, ukweli wa kumfuata katika yale aliyoyafanya katika mambo ya kiibada, na vile vile kuyaacha yale ambayo ameacha kwa msingi wa ibada. Akiwa jambo Mtume salama hakulifanya, kutokulifanya kwake ni kwa misingi kwamba ni ibada, kule kutokufanya ni ibada, basi utakuwa umfuate katika hilo na wewe uache. Na ikiwa jambo amelifanya msingi wa kufanya kwake ni ibada, watakuwa umfuate kwa kuwa hiyo ni ibada. Na lolote ambalo yeye Mtume salama hakulifanya wala masahaba zake, usijishughulishe na jambo hilo, utapoteza umri, utapoteza pesa, na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala utakuwa na mzigo mkubwa wa madhambi. Qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul hal unabbiukum bil akhsarina a'mala, waambie Muhammad, je, nisikuhabarisheni, nisikuambieni kunako watu waliokula hasara ya matendo? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, ni wale watu ambao zimepotea bure juhudi zao katika uhai wa dunia. Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, na wao wanadhani ya kwamba wanafanya vitendo vizuri. Kama hawa wanaosherehekea mazazi, wanaosherehekea mwaka mpya wa Kiislamu, wanadhani wanafanya jambo zuri katika Uislamu, lakini balaa tu, wamekuwa hasara ya matendo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna kitu unachokipata. Kwa hiyo kuna umuhimu kukumbushana katika misingi kama hii. Miongoni mwa misingi mikuu ya dini yetu ni kumpenda Mtume salama, kumtii na kumfuata. Kwa hiyo yale mambo ambayo Mtume salama ametufunza sisi tuyafanye hayo, tutosheke na hayo. Kama tukiamua kuyafuata yale ambayo Mtume salama amekuja nayo, hatuyamalizi, bado tunatafuta mengine. Haya aliyokuja nayo hatujayamaliza, hatuyawezi kuyakamilisha yote, bado tunatafuta mengine ambayo hayamo. Tutosheke na yale ambayo Mtume salama ametufunza. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal janna wa na'udhu bika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.